Ni aje, mambo ni vipi mtu wangu, na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa zote ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Sasa leo nimeona nikusogezee taarifa ambayo inayoendelea kutrend ikiwa imeambatana na picha, message pia vilevile na video ambazo zinamuonyesha mzee mzima Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote akimsaliti msichana Zuchu kwa video ambazo zinazoendelea kusambaa. Superstar wa Bongo Flava na mkurugenzi wa lebo ya WCB Naseeb Abdul almaarufu Diamond Platnumz anatuhumiwa kumsaliti mpenzi wake Zuhura Osman Soud anayejulikana zaidi kwa jina la Zuchu. Tetesi hizi zimeibuka usiku wa kuamkia leo Februari 19, 2025 baada ya Diamond Platnumz kuonekana akijiachia na mrembo mwingine, huku kwenye moja ya video mrembo huyo akijitambulisha kama yeye ni Mrs. Naseeb Abdul. Wewe unafikiria ni nini au unawaza ni nini? Je, itakuwa ni kiki ama drama? Pia vile vile mzee mzima Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram story ameandika huku akielezea huyo mwanadada kuhusu hizo video ambazo zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii pia na SMS ambazo zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Diamond ameandika huku akisema, nimeona kuna klipu zinasambazwa mitandaoni zinanihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka 2 nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka 2 sasa, lakini nilimueleza mwenzangu niliye naye, yani hapa anamzungumzia bidada Zuhura ambaye ni Zuchu, tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo kwa sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuziambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni break mind na kutengeneza fedha katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuata. Naam. Kwa hiyo Diamond Platnumz kufuatia jambo hili ameamua kuliweka wazi pia vilevile kulifikisha katika vyombo vya sheria, basi sheria nayo itafuata mkondo wake na kutoa majibu ambayo Diamond Platnumz malalamiko yake ambayo ameyapeleka. Sasa kufuatia bidada ambacho alichokiongea, wadau mbalimbali wameanza kutoa comment zao. Nikianza na huyo wa kwanza, amesema huyo amezidi, ifike mahali ajitambue, ndio umaarufu. Jana tu hapa amesema hajawahi kumpenda mwanamke kama anavyompenda Zuchu, au huko anapita tu. Huyu mwingine naye anasema na sisi tunasubiri yule mwanae akue, tutakachomfanyia tafurahi na roho yake. Huyu mwingine naye anasema huyu tamaa ni moto zaidi hapo, tatizo nyota kama ya punda, ataliwa na kuachwa. Zuchu atazidi tamba na Simba mjini. Huyu mwingine naye anasema shida Zuchu ana akili ya kimasikini sana, atafute kapuku amuoe Mondi, hawaendani. Eti akikaa anasema sisi ndo wale wale mliosema hatufiki mbali, anajivunia mwanaume asiye kuwa wake. Tunaingia tena huyu mwingine anasema hasa dada kama huyu anamwacha, mbona dhambi hiyo kubwa kabisa. Naam, sasa na wewe unaweza ukatuandikia maoni yako kufuatia jambo hili ambalo linaendelea. Pia vile vile nitaendelea kusogezea taarifa mbalimbali zinazoendelea kufuatia jambo hili. Hapa nitakusogezea kipi ambacho bidada huyo alichokisema kupitia message ambazo alizoziposti. Pia vivyo nitakuwekea video za huyu dada uone video zao ambazo zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi. Cha msingi usisahau kusubscribe, kucomment, kulike and share. Kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi.